Wachangiaji, naanza na Mheshimiwa Injinia Ezra Chiwelesa, ajiandae Mheshimiwa Waitara, ajiandae Mheshimiwa Dr. Ishengoma, Christine Ishengoma.
Spika, nikushukuru kwa nafasi na mimi moja kwa moja niungane na wajumbe wenzangu wa kamati kupongeza kazi kubwa ambayo inafanywa na waziri wetu na wasaidizi wake, katibu mkuu pia na wasaidizi wake kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya katika kamati yetu, lakini katika wizara yenu ya viwanda na biashara. Mimi kwanza nitaanza kupongeza Mheshimiwa Waziri. Nadhani kwenye hotuba yetu tumeacknowledge kazi kubwa ambayo umeifanya, hasa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenye habari ya wafanyabiashara wa kigeni ambao sasa imefikia stage wanafanya mpaka shughuli zetu za umachinga na vitu vingine kama hivyo. Umefanya kazi kubwa, tuzidi kukupongeza, lakini tuombe na vyombo vingine ambavyo vinahusika na utoaji wa vibali vikuunge mkono. Usifanye kazi wewe halafu wengine wakaendelea kutoa vibali. Kwa hiyo mshirikiane ili kazi hii kubwa na maono haya ambayo Mheshimiwa Rais ameyaona kwa ajili ya kusaidia wafanyabiashara wadogo yaweze kuendelea. Lakini kipindi tunawalinda hawa wafanyabiashara wadogo, Mheshimiwa Naibu Spika, kamati yako ilitembelea baadhi ya viwanda na tukawa tunajaribu kujiridhisha. Tumeenda kwenye viwanda vinavyotengeneza mabati, lakini tumetembea viwanda vinavyotengeneza nondo, halikadhalika na bidhaa nyingine za chuma. Tuombe labda kupitia bunge hili na kupitia nafasi ambayo tumeipata, kwa mfano tuitembelea kiwanda cha Rodhia kule Mkuranga, Mheshimiwa Waziri unakumbuka. Kiwanda kile capacity yake ni kubwa. Kipindi cha nyuma hata uagizaji wa nondo kwenye tenda tulikuwa tunaweka imported. Kuna kipindi walikuwa wanasema nondo zinaitwa imported badala ya kusema BS 500 kwa sababu ndio tulikuwa tunatumia kwa sehemu kubwa. Lakini tumeona juzi nondo hizi zenye kiwango cha juu za BS 500 zinazalishwa pale Mkuranga na zimetumika kwenye miradi mingi sana hapa nchini. Kwa sasa sehemu mojawapo ya kuzidi kulinda uwekezaji huu mkubwa wa ndani, tumeona hata Alaf sasa wameanza kufanya uzalishaji wa mabati yale ya rangi. Sasa ili uweze kulinda viwanda hivi lazima tuangalie taarifa za uingizaji hapa. Pale ambapo tunahisi kwamba wanaoingiza walikuwa wanapata incentive kubwa. Hatubani importation kwa sababu ni soko huria, lakini lazima tujaribu kuwa na control kwa sababu nchi nyingi ili kulinda uwekezaji wa ndani wamejaribu kuweka control, hasa tariffs, kwamba anayeingiza basi serikali ipate zaidi kwa sababu kodi zitaongezeka. Tuangalie taarifa ya kodi ili sasa wakati huo bidhaa zinaingizwa, halikadhalika nchi iweze kunufaika na ukusanyaji wa kodi, lakini pia ilinde ajira za wazao wa hapa ndani. Lakini kitu kingine ambacho nimekuwepo nacho jana pia katika semina, nadhani tulikuwa tumeongelea swala la uwekezaji katika vinywaji. Tumeona wawekezaji wakubwa wazawa. Kwa mfano kuna kiwanda hiki cha Mati Super Brand cha Babati. Yule ni mzawa. Tena bahati nzuri ni mzawa kutoka mkoa wa Kagera. Sasa tumekuwa hata sisi na shida, tuna ndizi zinaharibika huko, tuna vitu vingine. Hebu nimsihi kupitia hapa, uwekezaji uliofanya Babati ni mkubwa na ni uwekezaji wa mfano. Huyu bilionea Mlokozi ndugu yangu, basi aone na sisi jinsi ya kuokoa ndizi ambazo zinaoza mashambani huko. Kama anaweza akatengeneza spiriti inayotumia ndizi tunazozilima nyumbani huko, itatusaidia na tutaweza kwenda sawa, ili kipindi uwekezaji huu unashamirisha watu wengine, hali kadhalika asisahau ardhi ya nyumbani Kagera, aje atuwekee uwekezaji mwingine tuweze kuuza ndizi zetu pale, hatimaye soko na uchumi wa wanakagera uzidi kunyanyuka kama ulivyokuwa huko nyuma. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kamati yako pia ilifanya ziara mwaka jana. Mwaka jana tulitembelea taasisi yetu ya uhandisi na mitambo, taasisi ya TEMDO. Tulitembelea TEMDO Arusha. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, kazi zinazofanywa pale TEMDO ni kazi kubwa sana. Tumeenda pale tukaona hawa watu wameanzisha mpaka kitengo maalum cha kutengeneza vifaa vya tiba. Na sasa wana wateja, wanauzia baadhi ya maeneo kama Bugando, wanauzia hata Uhuru Hospital wameshanunua, lakini hospitali zetu za jeshi na hospitali za polisi wote wananunua pale. Lakini one of the complaints ambao tulikutana nao pale, Mheshimiwa Naibu Spika, ambao ningeomba serikali isikilize na itupe solution, tumekuwa tunashindwa kuelewa kwa nini sometimes serikali inaanzisha vitu halafu yenyewe haiwezi kujiunga mkono.
Tunashangaa kwa sababu mnunuzi mkubwa wa vifaa vya serikali na supplier mkubwa ni MSD. Lakini mpaka sasa MSD hachukui vifaa pale. Hivi kweli Mheshimiwa Naibu Spika, kwa stage tuliopo leo hata ile stand ya kutundikia drip nayo inaagizwa nje. Hivi are we serious kweli? Lakini hao watu wanazalisha pale. Sasa kigezo ambacho kimekuwepo, MSD anawaambia hawana uwezo wa kuzalisha. Nikikupa oda kubwa utashindwa kusupply kwa wakati. Lakini oda kubwa ni accumulation kwa sababu no one is consuming it in a single day. Kama unaagiza vitanda, vitanda vile havilaliwi siku moja vyote kwa pamoja. Kama unaagiza baadhi ya vitu havilaliwi siku moja vyote kwa pamoja. Hata kule tunapoagiza wanakupa minimum order na wanakupa time of production. Lakini sisi hapa tunataka tukihitaji kitu unatoa siku 60 delivery, hujui material yako, hujui nini, mtu akishindwa unamwambia naenda kuagiza nje. Lakini nje zile siku zile zile utakuja ujikuta ule mzigo umeuleta hapa baada ya miezi 6. Wote ni mashahidi, tunatoka majimboni huku. Oda nyingi zimekuwa zinalala MSD, vituo vyetu vya afya na hospitali yetu, saa nyingine oda inachukua mpaka mwaka mzima. Lakini ukimwambia aagize TEMDO anasema haiwezekani. Sasa tulione hilo Mheshimiwa Naibu Spika, na kizuri zaidi ni kwamba makubaliano yalishasainiwa kati ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya. Lakini TEMDO wenyewe wana makubaliano na MSD, lakini kitu kinakuwa kifanyiki. Sasa tunaposema tukuze soko la ndani, tuondoe importation, maanake tutunze fedha za kigeni. Maelekezo ya BOT yako very clear kwamba hata leo manunuzi ya ndani wenyewe tumekataza tusilipe kwa kutumia fedha za kigeni. Sasa kama BOT wanaweka control, lakini mmoja wapo bado anataka pesa zizidi kwenda nje, uchumi wetu wanaurudisha nyuma. Hii ni kodi ya Watanzania, kwa nini isitumike ndani ikasaidia kutengeneza ajira za vijana wetu, ikasaidia kutengeneza mazingira mengine mazuri ili iweze kutusaidia. Kwa hiyo tulione hilo ili liweze kutusaidia Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.
Lakini kwa kumalizia Mheshimiwa Naibu Spika, tulipotembelea TEMDO pia tumekuta pale TEMDO wanazalisha kiwanda kidogo cha sukari, kiwanda cha kutengeneza mpaka tani 20 kwa siku. Lakini nilivyokuwa na calculate pale, hata calculation zao nimejaribu kufuatilia hapa, nikawa nasoma document. Kile kiwanda anachosema ni cha tani 20 kwa siku, ukijaribu kuangalia input na output yake kinaweza kikaenda mpaka tani kwa siku ukifanya masaa 48.
Haya, asante Mheshimiwa Ezra kwa mchango mzuri.
Kwani dakika ngapi? Hazijafika. Mheshimiwa, nashukuru.
Hoja.